Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Mtazamaji wetu, rafiki yetu mpendwa, karibu sana. Tunaendelea na kujifunza Biblia kupitia mwongozo wetu. Wiki hii tuna somo nzuri tunaendelea nalo, lakini hasa hasa siku ya leo, mtu wa Mungu, tunataka tuangalie huruma,
Yeah. Huruma ya Yesu.
huruma ya Yesu, Yesu alivyo na huruma kwetu. Ha? Basi kabla tujaendelea, tupate kuomba. Mungu wetu, wewe ni baba yetu, kama mwalimu wetu tunakukaribisha uanze nasi masomo haya ya siku ya leo, na zaidi tuelewe jinsi Yesu alivyo na huruma kwetu.
Ndio Baba.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Amen. Zaidi ya mama.
Zaidi ya mama, tumeona zaidi ya mama, na leo
We unampenda nani? Mama, baba? Nani? Wewe unampenda nani? Mama, baba?
kusema kweli, mimi nilimpenda mama,
We, nashukuru kumbe wewe mkweli, wewe kumbe mkweli.
ni ukweli, nilimpenda mama
Kuna kukimbilia kifuani pa mama, na hasa watoto wa kiume, eh?
sana sana.
Sasa Mungu anasema zaidi ya mama. Yeye ni zaidi ya mama.
Sasa kumbe kuna sehemu ninapotakiwa nipakimbilie zaidi ya kumkimbilia mama.
Yeah. Na Yesu amefafanua hilo waziwazi kwa mafundisho, lakini pia hata kwa matendo.
Naam, wazi wazi, kwa matendo
Kwa mafundisho na hata kwa matendo.
na hata kwa matendo.
Kuna mambo mengi ambayo Yesu amefundisha kwa mifano, lakini mojawapo ni kwamba Mungu anaguswa, ana huruma, ana shauku, ana passion, ana compassion, ana hisia za huruma.
Mungu anaguswa.
Na sasa tutasoma katika Luka 10 mstari 30, 15:20. Ni fundisho la Yesu hapa.
Naam.
Kuna watu walikuwa hawana hisia katika Yerusalemu, katika nani Yudea, watu ambao walikuwa hawana hisia, walikuwa hawapendi kuonyesha hisia, Wafarisayo, na hasa kwa wenye dhambi. Sasa Yesu alisimulia hapa kisa kimoja akisaisha mtazamo huu kwamba Mungu anafurahia sana wenye dhambi wanaotubu, na akasema maneno fulani katika Yohana Luka 15 mstari 20, tusomee hapo.
Luka 15:20 nalo linasema, akaondoka akaenda kwa babaye.
Huyu ni mwana mpotevu huyu.
Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Aha. Yesu anawasaisha Mafarisayo ambao walikuwa wanamlaumu kwa nini anakuwa rafiki wa wenye dhambi, na Yesu anasimulia hadithi ya kijana ambaye aliondoka nyumbani akisema anahitaji urithi chake aondoke nacho, na kweli aliondoka nacho, akafika mjini akapoteza, akakipoteza, anarudi bila kitu.
Naam. Bila kitu.
Na hapo ndipo anaposema baba akamuona akiwa kwa mbali akamhurumia. Sasa Yesu kwa lugha nyingine anasema mnaona nawahurumia hawa wenye dhambi na hawa nakula nao na nini nini. Hivi ndivyo Baba anavyowaona na kuwahurumia.
Amina.
Unaionaje? Hayo ni mafundisho ya Yesu.
Imekaa vizuri.
Hivi ndivyo Yesu anavyofundisha. Anasema mkiona ninafanya hivi mjue ni Baba ndivyo anavyofanya ndani yangu. Hizo ndio lugha za Yohana, kama unakumbuka ile somo la robo iliyopita, kwamba Baba anafanya kazi ndani yangu.
Ndio.
Lakini kuna fundisho lingine mahali pengine katika kisa cha kusamehe katika Mathayo 18 mstari 27, tusome pale. Mathayo 18 mstari 27. Mathayo 18:27 anasemaje juu ya mtu mwenye madeni na hawezi kulipa? Yesu alisimuliaje kisa hicho?
17:28. 18 18:27.
18:27.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Huyu hatakiwi kulipa, ameomba naomba nisaidie nini? Anasema Bwana yule akamhurumia.
Yule kijana mpotevu yule aliporudi nyumbani, baba akamhurumia.
Akamhurumia. Naam.
Yote hii, haya yote ni mafundisho ambayo Yesu anakazia, anasema jamani, hata ninyi mkiona mnasamehewa dhambi, ni Baba amewahurumia, si kwa sababu mlikuwa mnaweza hata mngepewa muda kulipa madeni, ni huruma sana.
Huruma.
Ndio maana hata Paulo akijaribu kusimulia au kuwasalimia waumini, anapomtambulisha Baba wa mbinguni, anamtambulisha kama Baba wa huruma zote na faraja. Hayo utasoma katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3, na wale wengine wanaweza kusoma Waefeso sura ya pili mstari wa 4. Anamtaja Baba wa huruma zote. Hebu hiyo picha ndugu yangu unaipata, Baba wa huruma au ni yule baba wa ndita? Umeona ndita za Mafarisayo? Umeona ndita za Mafarisayo?
Na ndio maana Mafarisayo, kwa sababu sio baba wa huruma, wanamchukia huyu baba mwenye huruma. Yesu anayemwakilisha Baba anapowahurumia watu, Mafarisayo wasiokuwa na huruma wanamchukia kwa sababu hawana huruma.
Ni sawa sana baba anapiga mtoto au mama anapiga mtoto, anapiga mtoto, afu jirani anakuja anasema mwache, mwache mtoto, mwache mtoto. Unadhani atamuona hasira zitaishia tu kwa yule mtoto? Zitahamia hata kwa yule anayemkataza asipige mtoto. Ndicho kilichompata Yesu. Akaishia kulaumiwa. Si ndicho unachosema?
Ndio, ndio, ndio.
Akaishia kulaumiwa.
Akaishia kulaumiwa.
Lakini hivi ndivyo Baba alivyo. Anataka watu wawe na uzima, anataka wewe una uzima na wewe unao tele. Anapoona wamepungukiwa, wamepigika, wana huruma zinamgusa afanye kitu. Kwa yule mwana mpotevu, baba alikuwa bado amekaa kwenye kiti anasema njoo, wewe si uliondoka mwenyewe, njoo hapa utanikuta. Huruma zilimfanya Yesu baba afanya.
Akasema alivyomwona kwa mbali akamkimbilia, akamwangukia shingoni, akambusu.
Wewe alifanyaje?
Akamwangukia shingoni na kumbusu.
Mwana wa namna gani huyu?
Si mwana mpotevu aliyepotea.
Alafu mimi ninavyojua kwa kawaida busu hata wa baba sasa hivi wanatoa kwa watoto wakiwa wachanga au wadogo wadogo, kama mtu mzima mzima, alafu korofi kama hili limetoka na ndio salamu za kwanza eti uliangukie. Hiyo ni huruma ya ajabu.
Amina. Amina.
Umeipata hiyo picha?
Nimeipata.
Sasa anamhurumia, anamkumbatia. Haya, na huyu mwenye deni, wewe umeingiza hasara kwenye kampuni, kwenye familia ya Mungu nini.
Mwenye deni.
Na hiyo ndio Israeli ambayo Yesu ameikuta, na Yesu ndio anafundisha, anasema mkiona naonyesha huruma, Baba yangu anaonyesha huruma, hawahesabii makosa. Sasa kabla hatujamaliza, kabla muongoza kipindi hajatuambia muda umekwisha, tuangalie mafungu hapa machache ambayo yanaonyesha huruma. Mathayo 23 mstari wa 37 hapa.
Mathayo 23
Okay, kwanza kabla hilo. Hii Mathayo sura 9:36 kwa sasa inatosha hii. 9:36.
9:36 inasema, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Aliona wamefanyaje?
Wamechoka,
Ushaona mtu anasema huyo bwana umekutana naye amechoka.
amechoka, kapigika.
Yaani Yesu akiwaona makutano wanaomfuata, na unajua walikuwa wanamfuata ni watu wa namna gani? Maskini wa roho, watu wasio na uwezo wa kujitetea. Wengine taja watu walikuwa wanamfuata Yesu walioonekana wamechoka, wagonjwa, wengine
Wagonjwa, wale wenye ukoma, wale
vilema,
vilema,
watoto wadogo, wajane.
wajane, kama hao watoto wadogo, ndio waliokuwa wanamfuata.
Umechoka, umepigwa, ndio kama mwana mpotevu safari ya mbali, wame.
Wamechoka.
Ndio Israeli hiyo. Kwa kifupi, ndio kama Israeli yenyewe hiyo.
Na jibu la Mungu kwa watu hao ilikuwa ni nini? Kulingana na hili fungu,
Jibu ni kuwahurumia.
kivitendo alionyesha huruma. Na huruma kivitendo ilionekanaje?
Kivitendo alionyesha huruma. Huruma kwa vitendo.
Busu zenyewe zilikuwaje? Busu.
Ah?
Au ambao walikuwa wamechoka, alipowaona akawahurumia, aliwafanyia nini? Au alionea? Ushaona mtu ana huruma alafu anasema yani jamaa ana kidonda kikubwa, sitaki kumuona, ndio anakaa pembeni. Anasema nesi, shughulikia huyu. Ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya, ndio huruma ilikuwa namna hiyo. No, ilimuongoza kufanya kitu. Alifanya nini kwa watu kama hawa? Kwa wagonjwa aliwafanyaje? Alisema njooni kesho.
Kwa wagonjwa aliwaponya. Na ni hapo hapo, hakujali ni Sabato au ni aliwaponya.
Aliwaponya. Maskini wa roho aliwatangazia msamaha, si ndio hivyo?
Msamaha, ndio.
Na kadhalika. Alifanya kitu. Alibusu. Kuna mahali pengine ukisoma Mathayo 14 mstari wa 14 anasema alipoona makutano alikuwa na huruma, akaponya akaponya hao wagonjwa. Marko sura ya kwanza mstari wa 41 utaona nayo inazungumza hayo hayo kwa yule mwenye ukoma, anasema nataka takasika. Mungu alifanya kitu, na yote hiyo ni kuwavuta kwake. Anasema okay. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia kwenye moyo wa Mungu kama ile somo la jana tulivyojaribu kuangalia, anaumia tunapomwacha. Kinachomuumiza pia ni kwa sababu anatuona tumechoka. Wale wapenzi wetu huko nje wanatuchosha, ile miungu huko nje inachosha. Sio mtu amechoka ni kwa sababu ya wapenzi malaya. Si mwana potevu alipoteza urithi wa baba yake kwa malaya, akachoshwa.
Kweli akachoshwa, ndio.
Magonjwa ni sehemu yake. Sasa jibu la Mungu linasema mfie huko huko, ninyi si mliniacha mimi.
Hapana, hajasema
Anaguswa na huruma, anasema mwanangu, nilijua tu, pole, nimekusubiri hapa. Na anaenda kumfuata. Yesu alikuwa anaenda kwenye masinagogi yao, anaenda vijijini, vijijini, popote walipo, anawaponya.
kumpokea. Na
Lakini wengine hawakutaka. Moyo wa Mungu, huruma za Mungu zilisikikaje? Hebu hilo ndio fungu nilokuambia tusubiri kidogo, tutasoma baadaye, lakini sasa baadaye nadhani imefika. Mathayo sura 23:37. Kwa wale ambao walikuwa hawataki kuja kwake, wapokee wokovu, wapokee huruma zake, msaada wake.
23
Alionyeshaje huruma Yesu? Mathayo 23:37.
23:37. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka.
Mama kuku huyu, kama mama kuku amkutaka.
Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaiona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Sikiliza, upendo wa Mungu kweli unaumia kama mama. Mtoto ukija umechoka, umepigika, afu unakuja nyumbani, anaguswa na huruma, unalia na yeye analia shingoni, lakini kama vile anafariji hatimaye, lakini amekuja, ni machozi ya furaha. Kweli si kweli? Anapoona umerudi nyumbani, anaguswa na huruma na furaha pia kwamba umekuja. Kwa wale ambao wamechoka na anatafuta kuwakusanya kwa huruma zake, kwa kamba za upendo wake, njoni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini hawakutaka. Umeona maneno ya Yesu yanavyotoka, Yerusalemu. Na Luka, tumesoma Mathayo, lakini Luka akisimulia kisa hiki anasema Yesu alikuwa anatoka machozi akizungumza maneno haya, Yerusalemu. Yerusalemu inamaanisha hizo yote ambayo ilikuwa imemkataa. Nimetafuta mara ngapi kwa Mungu, lakini hamkutaka. Anaongea kama na moyo uliovunjika fulani, uliopoteza, analalamika.
Umeuona moyo wa Mungu,
Naam. Moyo uliojaa huruma.
lakini pia una machozi yasiyo katika, hasa kwa watu wanapomgomea wasirudi kwake, aweze kuwaponya, aweze kuwaponya. Rafiki, wakati ndio huu, tunaweza tukakatisha machozi yasiendelee kutiririka katika mashavu ya Mungu wetu, ikiwa kama tutakubali tu kurudi kwake, kupata neema ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Na kwa wale ambao tayari tumeshaona neema inapatikana kwake na tumechoshwa na wapenzi wa uko nje, basi wakati ndio huu wa kukaa miguuni pake na kupokea neema. Hiyo ni faraja sio tu kwetu, hata yeye pia anajisikia faraja.
Amen.
Kwani tusimpe faraja leo Mungu wetu kwa kumpa mioyo yetu aitengeneze. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wito wako tena huu, kutuonyesha moyo wako uliovunjika kwa sababu ya madonda yetu, majeraha yetu, machungu yetu tuliyopitia. Lakini Baba, sana sana tumeona pia moyo wako uliovunjika kwa sababu ya ukaidi wetu, kutotaka kuja kwako kupokea wokovu. Basi Baba, imetosha. Baba, imetosha. Tunarudi kwako, tunabakia kwako. Endelea kututengeneza tuwe na mioyo ya uaminifu na ya utulivu kwako na kwako pekee. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Mtazamaji wetu, rafiki yetu, karibu sana sana siku nyingine ambayo ni siku ya kesho. Leo tumeona Yesu alivyo na huruma kwetu, na siku ya kesho tunaenda kuangalia kwamba Mungu wetu kumbe ana wivu. Kwa hiyo sasa tunakuja kumwangalia Mungu mwenye wivu. Karibu sana wenyeji wako, kwa mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile.
Kaa hapo hapo, usiende mbali, tuendelee kujifunza. Karibu sana.